Unibariki, utukuzwe ndani yangu. Mwokozi Yesu, ninakusifu, jina lako litukuzwe. Liabudiwe, lihimidiwe duniani na mbinguni.
Ninakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Hujambo? Hebu nikuulize swali. Je, wewe huwa unawaza mambo ya zamani? Na unapoyawaza mambo hayo ya zamani, je, huwa yanakuvuta nyuma usiweze kuendelea mbele? Neno la Mungu limenena juu ya mambo ya zamani. Hebu tusome neno la Mungu katika kitabu cha Isaya mlango wa 43 kifungu cha 18 hadi cha 21. Msiyakumbuke mambo ya kwanza, wala msiyatafakari mambo ya zamani. Tazama, nitatenda neno jipya, sasa litachipuka. Je, hamtalijua sasa? Nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani. Wanyama wa kondeni wataniheshimu, mbweha pia na mbuni, kwa sababu nimewapa maji jangwani na mito nyikani, ili kuwanywesha watu wangu wateule wangu, watu wale niliojiumbia nafsi yangu, ili wazitagaze sifa zangu. Bwana Mungu ananena na Waisraeli wa Yuda na kuwaambia wasitafakari mambo ya zamani. Katika enzi za Nabii Isaya, yani katika karne ya 6 kabla ya kuzaliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo, Waisraeli walikuwa wakidumu katika mambo ya zamani. Walikuwa wakiyatafakari mambo ya zamani. Walikuwa wanadumu katika dhambi ya zamani. Wakawa watu ambao hawakumtii Bwana Mungu. Wakawa watu ambao badala ya kumwabudu Bwana walikuwa wanaabudu sanamu. Wakawa watu wenye moyo wa kumuasi Bwana. Na walipokuwa katika hali hiyo, Nabii Isaya alitazama mbele na kuona ya kwamba wakati ungekuja wapigwe na watekwe na ufalme wa Babeli na wapelekwe huko wawe watumwa. Na kama vile Nabii Yeremia alivyotabiri, wangekuwa utumwani Babeli kwa muda wa miaka 70. Maisha ya utumwa tunaweza tukayalinganisha na jangwa. Ni maisha ya dhiki, ni maisha magumu, maisha ya mateso, maisha ambayo hayapendezi. Ninamshukuru Bwana Mungu kwa sababu pamoja na kuona wana wa Israeli wa Yuda wakipelekwa utumwani katika ufalme wa Babeli, Nabii Isaya alitabiri pia kuhusu kukombolewa kwao. Alitazama mbele na kuona ya kwamba wakati utafika na Waisraeli wa Yuda watakombolewa na kufanywa kuwa huru. Kukombolewa kwao tunaweza tukakulinganisha na njia kufanywa jangwani ama mito kufanywa jangwani. Katika kifungu cha 19 Bwana Mungu anasema, tazama, nitatenda neno jipya, sasa litachipuka. Je, hamtalijua sasa? Nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani. Bwana Mungu ni mkombozi. Haleluya! Anasema ya kwamba atawakomboa. Na katika kifungu cha 21 anasema, watu wale niliojiumbia nafsi yangu ili wazitagaze sifa zangu. Bwana Mungu anawawaza mema, anatazama na kuona ya kwamba wakati utafika na hawa watu atawakomboa, nao watazitagaza sifa zake. Na diposa tunaona akimtumia Nabii Isaya na kuwaambia Waisraeli wa Yuda wasije wakayatafakari mambo ya zamani, wasidumu katika mambo ya zamani. Unapodumu katika mambo ya zamani, unakumbuka wakati ambapo ulikuwa umefanya jambo na ukakosa kufanikiwa, ukakosa kufaulu. Waisraeli wa Yuda walipoyatafakari mambo ya zamani, waliendelea kuishi maisha ambayo hayakumpendeza Bwana Mungu. Waliendelea kumuasi Mungu, wakaendelea kuabudu sanamu, wakawa na mioyo ya kutoamini, wakawa wamevaa nguo kuukuu ya dhambi. Nakumbuka zamani wakati nguo za mitumba hazikuwa zikiletwa humu nchini. Wakati huo ungemuona mtu ameishona nguo kuukuu na ameiweka viraka vingi. Yaani unaitazama nguo na unashindwa kujua ilikuwa nguo ya rangi gani wakati iliponunuliwa. Nyakati hizo ungemuona mtu anaenda anachechemea, anaenda chopi. Na si eti anachechemea kwa sababu ni kilema. Hana shida yoyote miguu. Kile ambacho amefanya ni kwamba ameweka soli moja ya viatu, ameiweka viraka mpaka imekuwa kubwa kuliko hiyo ingine. Mtu anatembea huku akiwa anachechemea na huku uso wake ukiwa umekujamana kwa sababu ya kujidharau. Anajitazama na kujihukumu na kusema ya kwamba shida hizo zote ni yeye ambaye amejiletea. Naye mtoto unamuona akiwa mwingi wa mawazo, akifikiri vile watoto wengine wanavyomuona. Anaendelea kujitazama na anajiona akiwa mtu ambaye si kama watoto wengine. Anajidharau na hata anaacha masomo, anaenda nyumbani. Nguo kuukuu iliyojaa viraka inaathiri maisha yake na yanakuwa mabaya. Waweza kuwa unayatafakari mambo ya zamani na yanakufanya kuwa na uchungu moyoni. Unakaa unasema ya kwamba wewe hutaweza kufaulu maishani. Unawaza na kuona shida. Unaona shida zimekuwa kubwa, zimekuwa kubwa kama mlima. Acha kudumu katika mambo ya zamani. Badala ya kuona vile shida ilivyo kubwa, hebu yainue macho yako juu na kumuona Bwana Mungu jinsi alivyo mkubwa, jinsi alivyo mkuu. Unapoyatafakari mambo ya zamani, wakati mwingine unakumbuka jinsi ulivyofaulu hapo zamani. Yaani unaona ya kwamba zamani ulikuwa unafaulu. Unakaa na kusema ya kwamba ni zamani hizo, ya kwamba zamani hizo ulikuwa mtu tofauti, mtu ambaye alikuwa na hekima, mtu ambaye alikuwa na nguvu za kuweza kuendelea mbele. Unajitazama na kusema ya kwamba mambo yamebadilika, ya kwamba sasa umebadilika, umegeuka, umekuwa mtu ambaye hawezi kuendelea. Unapoyatafakari mambo ya zamani na kujiona hivyo, hayo mambo yanaweza kukuzuia kuendelea mbele, yanaweza kukuzuia hata kukua katika imani. Acha kutafakari mambo ya zamani. Bwana Mungu anatenda neno jipya. Kunayo hadithi ya mtu mmoja ambaye alikuwa maskini hohehahe. Maisha yake yalikuwa ya kuomba vitu na pesa kutoka kwa watu wengine. Huyo mtu alikuwa mchafu, nywele yake hakuwa akiichana na alikuwa anavaa nguo kuukuu. Msanii mmoja, yani artist, alimuona na akaamua kumchora. Msanii akachora picha na akaonyesha vile mtu huyo angekuwa kama angekuwa na kazi nzuri, awe na nyumba yake na awe mtu wa kuheshimiwa. Akaichora picha mpaka akaimaliza.
Alipoimaliza akamuita huyo maskini aje apate kuiona. Maskini akaja. Alipoitazama picha, ilikuwa vigumu sana kuamini ya kwamba ni yeye ambaye alikuwa amechorwa. Huku akiwa ameshangaa, akauliza, "He, huyo ni mimi? Huyo ni mimi kweli?" Msanii akamjibu na kumwambia ya kwamba huyo ni yeye, ya kwamba kama angekuwa na kazi nzuri, awe ana nyumba nzuri, anakaa katika nyumba hiyo, na awe mtu ambaye anaheshimiwa, angekuwa kama vile picha inavyoonyesha. Maskini huku akiwa anaendelea kuitazama picha, akawa na tumaini na akaamua na akaahidi ya kwamba siku moja atakuwa kama huyo mtu ambaye amechorwa. Waweza kuwa umekuwa ukipitia katika mambo magumu, umekuwa ukitembea katika dhiki. Unapoyatafakari mambo ya zamani, unaona shida, unaona giza, unakufa moyo na unaona ni kana kwamba hakuna tumaini maishani. Acha kutafakari mambo ya zamani. Bwana Mungu anakupenda na anatenda neno jipya. Mungu wetu ni Mungu ambaye anatenda neno jipya. Neno la Mungu katika waraka wa pili kwa Wakorintho mlango wa 5 kifungu cha 17 linasema, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Bwana Yesu anapokukoboa na kukutoa kwenye utumwa wa dhambi, haichukui nguo ya dhambi, nguo kuukuu, nguo iliyochanika na kuishona na kuiweka viraka. Anakuvika nguo mpya. Anataka uvae nguo mpya na ukae ukiwa umeivaa hiyo nguo mpya. Acha kuvaa nguo hiyo kuukuu, hiyo iliyochanika, hiyo iliyowekwa viraka vya kutotii, vya kutoamini, vya chuki, vya kutosamehe na vya kumuasi Bwana. Ivue. Bwana Mungu anatenda neno jipya. Waweza kuwa umepitia katika mambo magumu, kondoo wako wameisha, ng'ombe wako wameisha, biashara yako imeathirika vibaya na una shida zingine nyingi. Mtumaini Bwana, yeye anakupenda, ni mwenye neema, na yeye ni Mungu ambaye ni Imanueli, Mungu pamoja nasi. Yeye anakuwaza mambo mema na ana uwezo wa kukusaidia. Yeye ni mwenye nguvu zote na hakuna jambo linalomshinda. Yeye ni Mungu ambaye anayaweza yote na ana uwezo wa kukufanya kuwa mshindi. Anatenda neno jipya katika ndoa yako, anatenda neno jipya katika kazi yako, anatenda neno jipya hata katika biashara yako, anatenda neno jipya. Mungu wetu ni Mungu ambaye anatenda neno jipya. Atakaporudi hapa duniani ili kutawala miaka 1000, atatenda neno jipya. Ataigeuza dunia na kuifanya iwe dunia jipya. Atafanya mito jangwani. Baada ya kutawala kwa muda wa miaka 1000, dunia itaisha na hata mbingu zitaisha. Na wakati huo atatenda neno jipya. Atafanya dunia jipya na atafanya mbingu jipya. Sisi watoto wa Mungu tutaishi katika Yerusalemu mpya. Acha kutafakari mambo ya zamani, acha kudumu katika mambo ya zamani. Mtumaini Bwana, anatenda neno jipya. Na unapofanya hivyo, Bwana akubariki. Na hadi tutakapokutana tena, Shalom.